Mambo vipi?
Poa poa.
Junior Nako ama wawili ndo Junior Nako afu mmoja mwanae mwanenu tu nini?
Hii yote ni family, yote ni Junior Nako.
Family, eh?
Yeah.
Okay. Tupate introduction kidogo. Huyu ni
Mimi naitwa LP Nako.
LP Nako. Okay. Mwanangu hapa.
Mimi ni Junior Mike.
Okay.
Bwana, mi ni Tony Knowledges.
Oh, sawa sawa. So nyinyi mnatokea Arusha, sio?
Yeah, home sweet home ni Arusha.
Sawa. So Junior Nako ni kundi, si ndio?
Yeah, ni kundi.
Ambalo lina uhusiano na Nako to Nako Soldiers, si ndio? Kwa nini mlijiita Junior Nako na msiwe na jina tofauti?
For real. Junior Nako hiyo sisi ilitokea baada ya mabraza. Mabraza sisi tulikuwa tuko nao kuanzia wanaanza, sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaona game yao kuanzia inavyoanza mpaka inavyoenda mpaka inapotoka. Kwa hiyo wao wenyewe ndio waliamua kutuita sisi Junior Nako. Maana yake sisi ndio tulikuwepo nao na ndio tulikuwa wadogo zao. Maana yake ukiacha tu kujiita Junior Nako pia ni family. Sisi wote tunatokea the same hood. Wote hapa tunajuana, wazazi kuanzia wazazi mpaka urafiki.
Na wewe ni mdogo wake na Lodai, si ndio?
Hapana, mimi sio mdogo wake Lodai.
Hapana. Nani niliambiwa kuna mtu mdogo wake na Lodai.
Mdogo wake Lodai huyu hapa.
Ni wewe? Yeah. Okay. Sawa sawa. Kundi limekwisha fanya nini so far?
Kama Junior Nakos tumeanza mziki siku nyingi. Tumefanya kazi kibao katika studio za Arusha huko na studio za Dar hapa. So mara yetu ya kwanza tushafanya kazi. Sema ndo zile zilikuwa zisogei kwa sababu tulikuwa sehemu tuko serious kivile, kwa sababu kuna wengine wako shule, wengine walikuwa bado wako, wengine wako mtaani. Kwa hiyo ilikuwa yani ile kuwepo pamoja ilikuwa haipo sana. Kwa sasa hivi ndo tuko pamoja na tushafanya video ambao niko mimi na Junior Mike hapa, na kuna mshikaji mwingine tulikuwepo naye ni mdogo wake Lodais kabisa, ambao sasa hivi ni mwanasheria, alikuwa Junior Nako as a member. Sema sasa hivi anadili na sheria.
So wewe connection na wao washikaji ikoje, uhusiano?
Bwana, mi Tony Knowledges. Junior Nako ni machizi wangu from the street. Toka nimekutana nao wakaniintroduce kwenye crew, yeah, Junior Nako. Nikasema yeah, tufanyeni kazi wanangu, mzuka pamoja. And like yeah, tushapiga kazi kibao kama mimi na Junior tuna ngoma nyingi tu ziko mbili tatu ziko hewani na kuna nyingine tumerelease juzi. Yeah, na more projects zinakuja. Yeah.
Hiyo mliotoa juzi ni ipi?
Hiyo tutoa juzi inaitwa Feel Good. Yeah, Feel Good. Yeah, imefanyika Tabata katika studios za Big Nation chini ya Paul Loops. Shout out to you. Kazi imetoka fresh na ina wiki sasa hivi hewani. Tumeshafanyia fanyia interviews baadhi ya radio stations ya na video inakuja next week. Yeah.
Then kuna hiyo ngoma ambayo umefanya na Kimya, si ndio? Ni ipi hiyo?
Yeah, ni project yetu. Kuna project tumefanya na Kimya ambao tulifanya studio Tabata. Hiyo project tulifanya, beat alidunga pia Kimya na alishirikiana na Paul. Kwa hiyo ni maproducer wawili walishirikiana. Lakini pia kwenye ngoma Kimya pia alichana. Kwa hiyo kwenye ngoma niko mimi Junior Mike, LP na Kimya, na kwenye chorus amesimama kijana mmoja ambaye yuko chuo Bagamoyo kwenye mambo ya muziki, lakini ni mbaya sana, anaitwa Sir Q Writer. Watu wengi hawajamsikia, ndo kwanza yuko chuo, lakini na hakika watu wakimsikia watajua ni nini anafanya. Na project yetu hiyo inaitwa Nifanye Nini? Au What Can I Do kwenye bracket.
What Can I Do? Nimezisikia zote, balaa zile kali sana mzee. Big up.
Thank you, bro.
Yeah. Vipi hip hop ya Arusha mzee sasa hivi? Yaani mtu ambaye mimi sijawahi kufika Arusha muda mrefu sana, harakati zikoje mzee A Town?
Arusha bado hip hop, unajua watu wa Arusha wanapenda hip hop, ni utamaduni wao, yani ndo maisha ya kule. Yani ukisema unaizungumzia Arusha lazima uizungumzie hip hop, kwa sababu kuanzia mtoto anavyokuwa, yani kama ukuaji wangu nikitolea mfano, nimekuwa naona mabraza wanafanya hip hop. Kwa hiyo sina kingine cha kuiga zaidi ya hip hop, yani utamaduni wa Arusha. Na sasa hivi watu bado wanafanya, wasanii wako wakali ma undergrounds wanahitaji tu support, kwa sababu connection kutoka Arusha kuja Dar hapa inabidi uwe na washikaji au uwe na mtu, sababu sisi tuna watu wako hapo, ndio maana sisi tunakuwa na nguvu ya kuwa hapa. Lakini hip hop ipo, yani still bado na itaendelea kuwepo. That's what's up.
Na vipi Arusha wanazungumziaje kulimis Nako Tunako wenyewe, kwa maana Jinako, Lord Eyez, Bunako, yani ile crew original?
Watu wamemiss sana ile cream. Wamemiss sana manake A-Town mpaka kesho huwezi kuwaambia kwamba hamna Nako, hawawezi kukuelewa. Ingawa kuna watu watakwambia kwamba mbona hatusikii kazi nini, lakini wao still wanaamini Nako iko na still wanasubiri kitu kutoka kwa Nako. Na anytime kitu chochote kitakacho drop, kitakachokuwa yuko Boo, yuko Lodi, yuko Ibra, yuko G, naamini wataisupport kwa 100%. Na kitu kingine ninachofikiri watu wamekaa sasa hivi kibiashara kama mziki ulivyokaa. Kwa hiyo naamini Nako wako na wana kazi zao zipo, lakini ni kwamba wanahitaji mtu ambaye atakaweza kusukuma hiyo kazi ikafika na ikawalipa.
Sasa Bwana Tony, upo karibu sana na Wanene, sio?
Yeah. Yeah.
Wanene walikuwa Arusha kule,
Yeah.
Wakimbieni mzee, wamekuja Dar hapa. Kuna pengo lolote ambalo umeliacha kule?
Bana, naweza nikasema ndio, but at the same time naweza nikasema ni sahihi zaidi, sababu Dash kama CEO wa Nene amesupport sana game ya Arusha by any means, yani amejaribu kufanya chochote kile, yani kuleta vitu tofauti tofauti, cyphers nini, kuleta makundi pamoja sehemu moja, kufanya kazi, yani a lot of movements Dash ameweza fanya, anaweza kasema. Lakini akaona mwisho wa siku kitu anachokitaka ni biashara ambacho kinaweza kumletea manufaa kwa Wanene kama kuileta da, na jinsi unavyoona Wanene is too business there. Yeah. Yeah. I support sana na tuko close pale na anything can happen na Junior Nako pale, so we're in a business talk and like that.
Oh, okay. So wanapataje hizi project zenu za Junior pamoja na Kimya pamoja na Tony pia?
Project zetu sisi zinapatikana kama ukiingia kwenye Mkito. Mkito ukiingia unaweza ukaandika Junior Nako Street Dogs TZ utakuta pale. Unaweza ukaingia pia kwenye SoundCloud, unaweza ukatupata pia. Unaweza ukaingia pia kwenye account zetu kama kwenye Facebook Junior Nako, unaweza ukaingia pia kwenye Instagram, YouTube, unaweza ukasearch Junior Nako, utaona project zetu pale, unaweza ukadownload na unaweza pia ukashare, unaweza ukatupa pia mawazo. Ni poa.
Ini onyo, damn, kwa maniga, damn. Epuka madawa homie, chagua maisha, so maisha kuchague homie. Taarifa ya habari kwa maniga, in fact wana act isabati awafati. You better know more, I got a million flow. You better know all, I kick them all though. Jaza nyomi kwenye show, homie kwenye dance floor. No money, no honey, san kila kitu ni do. Kuna amani kitani ma na bado tuna roll. Have fun, furahi na punchline. Jenny naenda dakika moja kwenye fani. Damn, kashaiteka ramani, rastamani wa zamani, siku hizi ni upara na madevu, imani mebaki ndani. Eko uchi kidani cha kifuani. Bang bang, machizo na bang, madua na bang. Tengeneza ngumu kali sumu za kubang. Sikiza kwenye radio, damn, ona kwenye video, damn, pa pa pario, damn, super kama natural, super kama Mario, mama Mario, damn, ondoa wasiwasi, wasiwasi, mweke parking ni gambe na nyasi, aina das, ondoa ulakin, lakin, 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 lak. What's up? It's like that.
Bonge moja la tongue twister mzee.
Yeah, Tony Knowledges. I'm like hip hop hajazama kivip na yokoa, ondoa drama, mainstream na boa, underground toboa. Wanakosa tuzo wanapata stress, in case hujapata scared wap mauzo face. Nevertheless na reverse backstages naongeza juhudi. Tragedy ni kwenye his verse na eka energy kusudi kuleta camouflage flow, black patches kwenye row, down kwa flow, ready kwa show. Damn, I'm out of here.
Yeah. Mziki nalala nao na naamka nao, hata kaunisikii na kazi kibao. Jamani, alijajaka plao. Mapenzi kila station, watoto na picha za pilau. Hatukuwaga hivyo, wameharibu mazao. Hizi ndo zetu sio zao, zilale pema nyimbo zao. Ka Ronaldo navyowapiga mabao, kababao navyowapiga mambao. Atatuteme ndikiwezi pema muziki, karatasi na biki, biti na kiki na uhakika mtaruka kila rika. Na sorry malaika, sio kila saa kunishika. MC umiza, sio kila siku tawashika.
Mpo kwenye giza, sokoni ndo mauzo, napewa ndizo sizo, michizi mziki kama brain kaa mbizo, wachache sana tunapokita wanakatiza, wachache tunawatosa, nyie wanawaliza babababamiza, aina kuumiza, nafanya fanyiza, MC si kaole, sijaja kuigiza, jijia chugaz.